Ndugu mwandishi, nashindwa hata kujibu, sijui nicheke. Hivi mfano wewe unaona mtu anafanya uharibifu nyumbani kwako, yule mtu ukimzuia, na maana umelipwa na serikali? Mimi nazungumzia uharibifu wanaotaka kuandaa baadhi ya watu wanaojiita ni wanasiasa na wengine wanaharakati. Hilo tu ndio nalozungumza. Sasa hapa nikuulize, mtu anayesema nimelipwa hivi, mtu aliyelipwa pesa ofisi yake inaweza kuwa namna hii? Unajua, twende tu kwa hoja. Mimi natembea na gari ya aina ya Alphard, gari ya kimaskini kabisa, iko hapo nje. Hivi mtu aliyelipa pesa anaweza kuwa na gari kama hiyo? Mimi naishi Uswahilini tu, sehemu ya kawaida sana, sehemu ya kawaida sana sana sana. Hivi mtu aliyelipwa pesa anaweza kubali kukaa Uswahilini? Mimi watoto wangu wanasoma shule za Kayumba. Hivi mtu aliyelipwa pesa kufanya kazi na serikali, familia yake inaweza kuwa namna hiyo? Shopping yangu nafanya Uswahilini. Kwa hiyo mimi ni mzalendo, ni mzalendo, sikuweka maslahi yangu, nimeweka maslahi ya umma na taifa. Ninaangalia kwamba haya mambo yakitokea madhara yake. Hivi mfano tuchukue watu waliokufa, serikali ilitoa takwimu ilisema ni watu 500. Watu 500 tuchukue, kila mmoja angezaa watoto watatu tu, ni watu wangapi hapo? Na kila mtoto Mungu angejalia akawa na talent yake, tungepata mainjinia, madaktari, walimu, mapadre, wachungaji, mashehe, watu maskari, watu wa aina mbalimbali. Sasa kwa nini tuendelee kupoteza kizazi hicho? Hii ndio nafikiri. Kwa hiyo nafanya hili kwa sababu hiyo, si kwa sababu ya maokoto.